Takriban mwezi mmoja baada ya wanafunzi wa kwanza wa mtaala mpya wa CBC kujiunga na sekondari ya msingi, baadhi ya wadau wa elimu wameitaka serikali kufutilia mbali mfumo huo kwa madai kwamba hakuna masomo yanayoendelea katika shule nyingi humu nchini, haswa zile za umma. Kwa mujibu wa kikundi cha Elimu Bora, bado kuna pengo kubwa la miundombinu, ukosefu wa walimu wa kutosha na vifaa vya masomo. Emily Chebet ana maelezo zaidi.
Somo la elimu ya dini CRE linaendelea katika shule ya sekondari ya msingi ya Ibeno, eneo la Nyaribari Chache katika kaunti ya Kisii. Mwaka jana, idadi ya watahiniwa wa gredi ya 6 katika shule hii ilikuwa 62, lakini kutokana na mapendekezo ya kamati ya elimu ya CBC kufutilia mbali baadhi ya shule kutoa mafunzo hayo ya sekondari ya msingi, idadi ya wanafunzi imeongezeka hadi 113. Idadi hii ikilazimika kugawa rasilimali wakiwemo walimu watatu wa CBC waliotumwa na Wizara ya Elimu, huku pengo likijazwa na walimu wa shule ya msingi.
Areas, that is PE, home science, and also pre-technique.
Hakuna lab kwa hii primary, tuseme wanafunzi watakaoenda kufanya practicals zao.
Ni changamoto kama hizi ambazo zimechochea baadhi ya washikadau wa elimu kutaka mfumo huo kufutiliwa mbali.
There is completely nothing going on in most of the grade 7 classes.
In this integrated science in junior secondary, here we get part of physics, we get part of biology, we get part of chemistry. So these teachers, sometimes they ask themselves, though I did not meet this in maybe in the university, I did not, but I can handle this, I can handle this.
The government tumana pesa kwa mashule, kila kitu ijengwe sawasawa. Kama haitoshi, ni afadhali hii kitu iishe because it is now a burden to the parents.
Maswala ya usimamizi wa shule na walimu wakuu na bodi ya shule ya msingi ikiibua maswali.
Capital wanapata kutoka kwa wazazi kwa upande wa malezi, itakuwa ni ngumu kuchanganya pamoja na saa primary.
Maswala kuhusu mahali walipo wanafunzi zaidi ya 200,000 pia yaliibuka, huku serikali ikitakiwa kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha wote wamerejea shuleni. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.